Hata tukuinue, hata tukuabudu, hata tukupe sifa za midomo yetu asubuhi ya leo, kwa sababu kuna Mungu hakuna kama wewe Yesu. Umepita mengi, lakini Yesu unatupita kila siku, lakini kwa ulinzi wako Yesu kwa mwaka uliona asubuhi ya leo, ni kwa neema yako Yesu.
Baba Yesu, tupe yote na juu ya Jina la Yesu tushinde na wewe.
Unastahili kupewa sifa za midomo yetu asubuhi ya leo.
Onekana na wewe tushinde na wewe chicho
Acha tukuinue Yesu, acha tukupe sifa Yesu asubuhi ya leo.
Kile chilo chose Baba bora Baba Yesu babandanye babandana mwana wa bakile wakati bala
Unastahili Jehova, unastahili Yesu asiyeshindwa, unastahili Mungu wa milele yote, ni wewe Yesu.
Echa migambo yose shitumi no mubiri Yesu.
Njoo Yesu, tawala kanisa lako mnao Yesu.
Yamo wiko maboko yako usimamizi watumishi na betu bose bashikile mu totomelo.
Njoo Yesu, neema juu ya kanisa lako Yesu. Njoo Yesu, tawala kanisa lako Yesu.
Sacha tembo bwa mama kwa baba batugeni bila urumani bakapashosi.
Oh Mungu wetu, yako ni wewe Yesu. Ndio maana tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, tunakulilia Yesu, shuka wewe pamoja nasi.
Yeye Yesu tukachali kwa mchina Yesu tuombe mwanangu.
Tunakuona mipango yote ya mwovu ibilisi katika jina la Yesu yasipate nafasi kwenye ibada lako hili Yesu. Utawale sisi sote, utawale kanisa nzima, tawala watu wengine Yesu. Njoo Yesu uwe pamoja nasi. Muda huu Yesu tunakulilia Yesu, utakuwa pamoja nasi. Tunajua utatuachilia, utatusimamia Yesu, utakuwa pamoja nasi. Ee Mungu wa milele Yesu, tawala sisi sote, tawala kanisa nzima. Ee Mungu wa milele yote, njoo Yesu, tawala, tawala Yesu. Baraka zako ziwe pamoja nasi. Shusha malaika mbinguni wawe pamoja nasi asubuhi ya leo, wawe pamoja nasi Yesu. Tunaomba baraka zako zitimilike katika ibada hii Yesu. Tunaomba hayo katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Nasimama hapa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo anaendelea kututendea, kwa maana kulala na kuamka ni neema yake kutoka kwake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Pia tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ulinzi, uchungaji ambao anaendelea kulinda familia yetu, familia zetu, pia kanisa letu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini nitamshukuru Mungu kwa wimbo. Karibu wapiga muziki, mtanifuata, hamtaijua, mtanifuata tu. Jésus te connaît, il sait tes problèmes, il connaît tes soucis, c'est ce que tu sens, ne les cachez pas, et dis tout à Jésus. Jésus te connaît, il sait tes problèmes, connaît tes soucis, c'est ce que tu Hata nitakapo mimi naupenda msalaba wa Yesu, nguvu zake zanipa kushinda. Msalaba na ukukumbatia, hata nitakapo dhoruba na mawimbi na upepo wavuma, utuongoze Bwana, tuvuke ng'ambo. Dhoruba na mawimbi na upepo wavuma, utuongoze Bwana, tuvuke ng'ambo. Jésus était couché, Jésus était couché, et connaît des soucis, Jésus qui elle est cachée, elle est Il est laissé, il
Tumepata kibali machoni pako asubuhi ya leo. Tumekuwepo hapa kwa ajili ya kukusifu na kukutukuza. Mbele yako ninayaleta matoleo ambayo wana wako wamenyosha mikono yao kwa kukutolea. Endelea kuwabariki wote ambao wamesimama kwa miguu yao na kuja kukutolea. Bariki kazi zao, bariki familia zao, bariki pia matoleo haya ifanyike kwa ajili ya kazi yako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu uliyejitoa kwanza kwa ajili ya maisha yetu. Nasi kwa chochote hicho tulichokileta, tuwe na neema mbele zako, tubarikiwe nawe, na kazi itakayofanyika Bwana iwe na baraka, iwe na mafanikio mazuri. Ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Leo ninayo habari njema kwako. Leo natabiri juu ya mifupa mikavu kwako. Leo ninayo habari njema kwako. Leo natabiri juu ya mifupa mikavu kwako. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yawezekana. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yawezekana. Yesu amekuja kutuokoa wewe, tushangilie. Yesu amekuja kutuokoa wewe, tushangilie. Yeye ndiye ngao yetu, tukimtegemea tutashinda. Yeye ndiye ngao yetu, tukimtegemea tutashinda. Yeye amechipuka, amechipuka chipukizi la Yesu. Amechipuka, amechipuka, amechipuka chipukizi la Yesu. Yeye ni yule aliyetabiriwa toka zamani kwamba mkombozi wa ulimwengu. Yeye ni yule kwamba mkombozi wa ulimwengu.
Wa ulimwengu.
Kwena pepo tanda ema.
Karibu, karibu, karibu mama mhubiri. Tumpigie mama makofi.
Ene mtukalua tomatomene ombe wala mbangi mamanga amwange elo yuko ba mwene ombe nakanya longe manga cha onu baba cha tutete nakanya longe manga imano meso mwene oto mwene ombe nakanya longe manga mulombochi wa wimi ina no lusuku to kulika mala mwene ombe iyo nakanya manga Manganya manga. Mana mbazi kishe benu mangozi zitumi eni abakata. Tole mwike na mwana ongibisa la yo bi na tatuke ebyo.
Ninashukuru sana kwa uongozi kuniteua leo kwa ajili ya kulisha neno. Tunashukuru kwa sababu hakuna ajuaye, lakini baada ya kuendelea ndipo mazoea yanajenga tabia.
Ndiyo, hivyo. Sawa, natone mwana obese ise mwana
Naomba mzee.
Mwene ombe tatu ubanda na vitu vyose. Mwami wange na chilemanga. Abe uchele luudo chele ngena. Mano mangu banu isongo no lusuku. Lo lusuku sunge ya abele. Lusuku lo mulomo echi mwene ombe wetu. Lo bimambe imano mbele nobe tanabasha emo to ete ale mlanga msenga ale mwani chichu shiki emo. Icho lombola mlanga msenga lo abecha ikulu. Uba muchunge nake tata ile alotenda mwene ombe. Echi mbubasha bwobe abecha ikulu. Mlanga nsenga icho wachu ingale Mungu walakini ichu shake enu alobe abecha ndi wetanine mwale ate ndi tibiwa onja nulu lusuku uile shobe ngando ene lombele na ake tata wange na chemanga na wacha bubasha bwe na buchunde bwobe bwi ana muchunge nake nobele mimbi yose awa mwitu na jinwa obanda nake obanda na miambu chumambu mu eta makwa mwitu tabeke alo icho asa chosi o isaka obakanyo bimambu lakini Yesu bubasha bwobe bwi ana muchunge nake o atirichewe altende na alundu bulitire biwa unja nulu meno isongo yete na bubasha Yesu Kristo wa Nazareti matumuna bibyo. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hano tusome kitabu ya Warumi
Tutasoma kitabu cha Warumi,
sole 8 na mchinjo wa 35.
Warumi sura ya 8 mstari wa 35 au 35.
Tosomene hao baba.
Aliyekwisha kuona anaweza kusoma au tusome. Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Abe changi we manga.
Amen.
Anumana hao lokuta tusome na Wakorinto wa kwanza sura ya 13 na nchi na 13 13 ya njao mpaka untoba.
Tunasoma waraka wa Paulo kwa Korinto, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Korinto sura 13, tunaanza hapo hadi 6. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidi kitu. Upendo uvumilia, upendo uvumilia, ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, haufurahii udhalimu, bali ufurahi pamoja na kweli. Amen.
Amen, amen. Abe changi we manga.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tomotenda obada ni kambulu undo.
Tutazungumza neno kuhusu upendo.
Nibo ona anda kuuba. Omotenda totendechi. Tobalanga nsengo nda totendechi toba malaika nango tonalo undo lengalanga.
Neno limesema hata kama nikisema lugha za wanadamu Na lugha za malaika, kama sina upendo ni bure.
Ona antu eta bito manga bito manga bito bile manga bibalanu bile manga nango mo eta byose bito nango mo bele tamulele ko mo alo ondo ele ngalangana.
Hapo amehesabu mambo mengi, lakini katika yote kama hauna upendo ni bure.
Lo ondo talukio bala mabe osonu.
Upendo hauhesabu mabaya.
Lo ondo lukio balwaka kila bito byose ndo na lo ondo.
Upendo unakuwaga unasamehe mambo yote.
Na lo ondo na lo ondo ena ba ee.
Sasa upendo ni nini?
Lo ondo ena ba ee lo ondo.
Upendo ni nini?
Itobe chubalanga nsenge tumbo.
Upendo kwetu sisi wanadamu, upendo ni nini?
Lo ondo ndo ana ake eto ya ondelela nge yo ba yo be simu yo ba be ta bo yo ondelela sana. Tonataka ekone
Upendo, kama unayo simu au kitabu ambacho unapendelea sana, huwezi penda kiharibike.
wa ebe wa ebe obe untema kabisa.
Unakiweka kifuani kwako, kwenye roho yako, huwezi tikisa.
Tona etenja. Bechuba gito wa no su ngatole na lo ondo na nge tono.
Na sisi tunaambiwa leo, kama hauna upendo na ndugu yako,
Ibo le ngarangana.
wewe ni bure.
Obite ele njanja emo ya kobo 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 ngila yo.
Uko kama vile kibati kinacholia kwenye njia yote.
Ato abichi ngolo na ngolo ni muhama i ole ngitole na lo onda ole ngaranga.
Hata kama ungeambia mlima hama na unahama, kama hauna upendo ni bure.
Oh nyibishilo oh nyibaho ngitole na lo onda ole ngaranga.
Hata kama ukiponya wenye kichaa, lakini kama hauna upendo ni bure.
Lombaka lo ondo bikyo babika kila no.
Kwa sababu upendo unakuwa unasamehe yote.
Byose bishile byangende byose bikyo kakira iya takalo ondo.
Yote yasiyo mazuri upendo unasamehe.
Mwana mbanji bwe mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza mwene ombi watangi tolo chalwa kelo ondo ewe.
Kwanza kabisa Mungu ndiye alikuwa wa kwanza kutuonyesha upendo wake.
Mungu tolo chalwa kelo ondo.
Yeye alituonyesha upendo,
Anaenda wake mwana na toma ano balanga senge bakalwicho tohonya be.
akamtoa mwanae pekee ili aje kutuokoa.
Lo ondo lwana bere.
Ulikuwa ni upendo halisi,
Lo ondo lo shinike wana muntu.
upendo usioweza kuhesabika au kutabirika, upendo mgumu sana.
Lo ondo lwa omamanga. Bechubangi to tobe na lo ondo.
Nasi tunaambiwa leo tuwe na upendo,
Tato ola ko watu abacha bacha yoto bope
tusiende tunaangalia angalia na kuchunguza chunguza.
nto walo ondo dikyo bacha emu etu.
Aliye na upendo aangalie angalie mengi,
Tabikyo bala bya so bosonu tabikyo bala.
ahesabu hesabu mabaya.
Tabikyo bala chuki na muntu lo.
Aliye na upendo hana chuki na mtu yoyote,
Lo lwa imana mukina na bola bwantu bulule. Lwa imana nos.
bali anakuaga anasimama katika haki yake yote.
Yohani byatenda ni mwene ombi atangi to onda betu.
Kwenye kitabu cha Yohana ndiko anaonyesha kwamba Mungu alitupenda.
Yohana bisato niyo minanto.
Ni katika Yohana sura 3 mstari wa 16.
Lombaka lwake lo ondo tole ewe.
Ni kwa ajili ya upendo wake kwetu
Anataka wake mwana weninga.
ndio maana alitoa mwanaye pekee,
Nao loshi wache wake mwana.
na yule atakayemwamini huyo mwanaye, huyo hatapotea kamwe milele.
Oke tashi chimine atu. Bendo batana tobe talo ondo.
Ni lazima tuwe na upendo.
Ngatole nalo ondo lintu ngarangara tola emo yona etana banga se.
Kama hauna upendo, wewe ni bure, huwezi kufanya chochote duniani.
Wamona emo eto ya sona ole to bole o alenga banga.
Ukiona mtu anafanya chochote kibaya, muone katika upendo.
Wamona abe byose bila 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 vuka onda musa wana wange batu mambo tota yunga.
Chochote kinachoweza kuvuruga upendo kati ya wewe na wengine, ni lazima mujenge upendo.
Abe changi bwe mana.
Mungu asifiwe sana.
Tososoma Warumi mama 35 ndio twasomea kata koto ele Warumi.
Tunarudia kwa Warumi 8:35.
Enana masa 5. Warumi na masa 5.
Warumi 8 mstari wa 35.
Ama na 5.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Bwana obangi bwe manga.
Amen.
Hano ano Paulo amo andela Barumi nibuna etobene ena totenga china lo ondo la mwene ombe.
Eneo hili Paulo ameandikia Warumi kuuliza ni nini kitakachoweza kututenga na upendo wa Kristo.
Ele njala ena totenga ele tuba.
Inawezekana ikawa ni njaa tu,
Iyele bola leli oba kana lya seke seki ye.
au ni ile kuhangaika sana.
Ele bole booko.
Inawezekana ikawe uchi
Ale hatari.
au hatari
Ole panga tulo totenga lo mwene ombe.
au upanga ndio maana tunaweza kujitenga na upendo wa Kristo, au vifo.
Iye miwechi. Ta ule emu etu ena totenga lo mwene ombe.
Hakuna chochote kinachoweza kututenga na upendo wa Kristo,
Mbaka mwene ombe watangilo to onda bechu.
kwa sababu ni Mungu peke yake ndiye aliyekuwa wa kwanza kutupenda.
Bechu bange to ole mwene ombe na eto os.
Na sisi twende kwa Mungu na vyetu vyote.
Tatote ngiwe neno mi obakano ya eno ese.
Tusitikiswe na chochote kinachoibuka duniani.
Wa mane mobakano imani ya shitenge wase wa shitenge.
Walio wengi wakiona shida wanakwenda kutikisa imani yao.
Bope.
Hapana.
Tatote ngiwe na emu eto ya eno ese.
Tusitikiswe na chochote cha duniani.
Tatote ngiwe na miwechi ya sekeseke.
Tusitikiswe na misiba ya hapa na pale.
Tatote ngiwe na vitenge vya eno ese vile manga.
Tusitishiwe au kutikiswa na mbinu za kuzimu.
Njala tetote. Totenge muimani lobaka lwa njala.
Tusitikisike kwenye imani kwa sababu ya njaa.
Mbuni na ose bino ole no etabile hela nishi ete binushi byangeni.
Sasa leo mimi nimekosa chakula, sasa nifanyeje?
Totenge lo imani.
Usitikise imani yako.
O imani ole mwene ombe nos.
Usimame ndani ya Kristo.
Nga wana bo onda mwene ombe tona tengi wana enge eto yosa na mala nachu.
Kama umeshamchagua Kristo na kumpenda, hautatikiswa na chochote duniani.
Ena ando mi obakano ya seke seke mo pika pika obe kila sawa chosongwa wa chosongwa wa chosongwa. Totengibwe.
Japo usongwe songwe na shida mbalimbali kila leo, usitikiswe, simama tu.
Wimane mwingine alondola mwene o.
Wewe simama katika upendo wa Kristo.
Lomba kachijo chose mi obakano ya eno ese tetenge bechu.
Kwa sababu yote hayo ni zoruba za duniani.
Chile jaribu chile mupika shetani ona owitoka bana bahungu.
Ni jaribu anazoleta shetani kukupiga huku na kule.
Lakini wana asango wa imana bole mwingine kele shito.
Lakini ukiwa umesimama pamoja na Kristo, hakuna chochote kitakachokutikisa.
Ta oshibe emo yose enatengao. Abe changi bwe man.
Bwana Yesu asifiwe.
Benu batana za tote ngibwe na emu e.
Jamani, tusitikiswe na chochote.
Bino byose bitenge bimwetana mwingine eno ese bitote.
Mambo yote yanayokutisha katika dunia yanapita.
Lomo losuku tobishika.
Kuna siku moja tutaviacha, na kama tukivishinda,
Nange wana biema. Oyo umbatela na mwene ombe.
utaenda kukumbatiwa na Kristo kwamba huyu mwanangu ameshinda yote ya dunia.
Niwono wane mwana yemi ni byose bya ese. Ta omwiganya. Lomba kalwa eto atengiwa.
Utakaribishwa ni kwa sababu haukutikiswa.
Atotengiwa na emo etu mwingine na eno ese bakala mwene ombe. Tuimane no.
Usitishike na chochote kwa sababu ya Kristo. Wewe simama tu.
Tuimane no se benu baba.
Wewe simama tu.
Tuimane benu batata.
Tusimame wa Baba.
Tatotengele tuimani.
Tusitikise imani yetu.
Tuimane bolole.
Tusimame imara katika upendo wa Kristo.
Mwingine londo mwene ombe. Tato tengiwe na miwechi, tato tengiwe na maongo.
Tusitikiswe na vifo au uchi.
Bope.
Hapana.
Tato tengiwe.
Tusitikiswe.
Imana bolole mwingine keleshi.
Wewe simama imara ndani ya Kristo, kwa sababu kuna siku utapokea vingi, kwa sababu ulikuwa mvumilivu sana.
Lomba losuko yoke anyabama. Lobaka la uvumilivu wa sekeseke. Abe changi ma.
Bwana Yesu asifiwe.
Abe changi bolongo.
Amen.
Tuimane mwingine mwene ombe mama.
Tusimame katika Kristo wa mama.
Tuimane mwingine mwene ombe batata.
Tusimame katika Kristo wa Baba.
Bitenge vile manga vya eno ese.
Misukosuko ni mingi katika dunia hii.
Bitenge vile manga.
Misukosuko ni sana kwa Wakristo.
Bila obi iba Yesu Kristo mabenda ngene ngene.
Bila wewe kumweka Kristo vizuri ndani yako, lazima utaanguka.
Unakwela. Unakwela.
Utaanguka.
Nange wana okwela. Lo wana lo wana mbibole nalo bifi.
Na ukianguka, upendo wa Kristo nao kweli hauna upendo.
Lo ele nalo. Ibe wa ochiminye wa.
Utakuwa umempoteza Kristo.
Ibe oshimokota konyi tenjanja emo pikwa ngobo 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 akini.
Utakuwa na wayawaya kama vile bati tu inavyopigwa pigwa pale kwa nguvu fulani, kwa sababu hauna upendo wa Kristo.
Mwene ambashi mwana obetoele mwingine ati wakona nokelo odo. Abe changi bwe mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuimane mulekele shito.
Tusimame ndani ya Yesu Kristo.
To ondekele shito.
Mshike sana Kristo.
Bitenge vile manga vya eno ese.
Misukosuko iko ya mingi sana katika dunia.
Bitenge vile manga vya eno ese.
Misukosuko imezidi katika dunia.
Toshebe bitenge vya eno ese ngetole na lolo odo la mwene.
Hautaweza kuishinda dunia kama hauna upendo wa Kristo.
Ohe malu bino byose bitenge ngole nalo odo la mwene.
Utashinda yote kama uko na Kristo.
Mpaka eto mwene tenge acho tenge lo walo le Yesu msalaba.
Utafanya ukiona wimbi linakuja kukupiga unamuona Kristo msalabani.
Beno lo shilo ondo mele mwene ombo tengi lo tanga wake mwana no baka lito onda bechu.
Kwa sababu ya upendo wa kwanza ulitoka kwa Kristo, kwa Mungu akatoa mwanaye mpendwa kufa kwa ajili yetu.
Na bechu bange lo ondo la mwene ombo lo to ondo.
Na sisi huo upendo ambao Kristo Mungu alitupenda,
Bechu bange tuibe wale bange tolo tolo lo.
tujiweke kwake vizuri ili tuone upendo.
Itele la bita onda lo bitele ba to onje chonge to onda utele ba to onje.
Nasi kama alivyojiweka kwetu, na sisi tujiweke kwake, tuone dunia yote itapita.
To mwene eno ese yose yo eta. Kama wala ko to lo mwene ombo to shi ya da o mo shi mara.
Ukikutaniwa auko kwenye upendo wa Kristo, hauendi popote.
Abu amami ambo ya manga.
Utakuwa umetumika kazi ya Mungu vya kutosha.
Wa oshimwihima bito
Utakuwa umejinyima mambo mengi ya dunia kwa sababu ya Kristo,
Bitenge bya otenge na se wiyalangano.
lakini ukitikiswa na misukosuko ya dunia, Mungu atakuangalia, anatikisa kichwa, anasema basi. Majaribu mara nyingi yanakuja kwa mtu, mengine ni Mungu anayasukuma kwako ili kuangalia uaminifu wako kwake kama ukoje. Kama imani yako iko legelege, lazima utaanguka. Lakini kama umesimama imara ndani ya Kristo, upendo wa Kristo uko ndani yako, utakuwa uko imara. Hakuna kitakachokutikisa kwa sababu unao upendo wa Kristo. Dhoruba na misukosuko itakupiga, lakini utakuwa umesimama kama alivyosimama Ayubu. Alisimama imara, alikwenda kutikiswa kweli, lakini alisimama imara katika imani. Usitikiswe na chochote katika upendo wa Kristo. Usimame ndani ya Mungu. Usimame ndani ya Mungu. Japo misukosuko iko ya mingi sana katika dunia. Huwezi kushinda dunia kama hujatikiswa na Ibilisi. Lazima utikiswe tu. Lazima upimwe imani yako na Ibilisi. Lakini kama umesimama imara, Mungu atajivunia kwamba huko kuna mtu wangu. Hata kuja nini amwezi yule, kwa sababu umepimwa ukatikiswa. Japo mafuriko yamekuja kukupiga, lakini wewe umesimama tu. Bwana Yesu asifiwe. Usitikise upendo ulio ndani yako wa Kristo. Hapana. Hata kuje nini isikutikise katika Kristo. Hata kama hata usemewe nini, hata ufanyiwe nini, wewe mtazame Yesu msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe shikilia imani yako. Shetani anawindawinda walio wako wa Kristo. Anakwenda kuleta hiki, labda utatikisika. Analeta hiki kingine, labda utatoka kwenye imani. Hapana. Wewe usifanye hicho, tumekatazwa. Usitikisike katika imani. Imani yetu inafuatwa na Ibilisi usiku na mchana. Upendo wa Kristo usiutikise. Wewe angalia jinsi tu Mungu alivyotoa mwanae pekee. Ilikuwa ni upendo wa ajabu. Na sisi tuonyeshe upendo wetu kwa Mungu, ndipo tutashinda dunia. Lakini kama ni wa kubebwa bebwa, mafuriko yakija unabebwa, ni shida. Hiyo ni shida. Kila saa na dakika uwe ukiomba ili upendo wake usitikisike. Tukiwa tukimuomba kila saa, ni lazima atatukumbusha hii inayokuja ni jaribu. Wewe simama imara, usitikiswe. Wewe simama, shika vizuri. Ukisimama imara, hata watakaokuja watashangaa. Vile Ibilisi atakavyoleta majaribu na akishindwa, atashangaa kama alivyoshangaa kwa Ayubu. Alishangaa kwa Ayubu akasema, huyu jamaa mbona vipi huyu? Ayubu alikumbuka, ni vipi nitatoka kwenye upendo wa Kristo? Hata hivi vyote vije, hata hii yote misukosuko na vifo, hata hii yote misiba iche, bado nitasimama ndani ya Kristo. Sitatoka ndani ya Kristo. Nasi leo tusitoke ndani ya Kristo. Misukosuko ya Ibilisi iko sana, lakini wewe simama imara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usitoke mama. Wewe usitoke baba. Hizi dhoruba za duniani zisikutoe. Ukishinda
Le kwa bile mangala mwene ombe.
Utalipwa yaliyo mengi sana.
Ohewa mangala mwene ombe.
Mungu atakukirimia yaliyo mengi, kwa sababu Mungu anajivunia kuna mtu wangu.
Lopaka mwimwana na obe wane chicho Ndo anajo ajo ando bata vitenge vya kicho uyeba.
Huyo wangu hata mulete nini hataweza kutoka kwangu.
Abe changiwe.
Mungu asifiwe.
Ayo ngike tutumia vitenge kabisa vitotenge imani bokwacha. Ekyo tutumia mwene ombe.
Ni kweli Mungu anakuwa anaruhusu jaribu za kukutikisa katika kwenye imani, ili kwamba angalie na wewe utafanya nini.
Simi alo tumira Ayubu abile ike anabongela ngasengo la Ayubu abile langa sengitobe.
Ayubu alikuwa mwanadamu kama wewe tu,
Lakini alo sukuma shita so yope me ocho ake solo.
lakini shetani alitumwa na mamlaka kutoka kwa Mungu, wende fanya.
Atile nalo ondo la mwana la molukulu la maketa Ayubu la mokulu la maketa.
Lakini Ibilisi alikuta upendo wa Kristo umejaa ndani yake, wala hakupata nafasi ndani ya Ayubu.
Talo wana nafasi temo. Talo wana muti enda mo Ayubu.
Hakuweza kupata nafasi ndani ya Ayubu.
Yose vya ne vya lweta.
Lakini yote aliyoyaona Ayubu yalipita.
Ayubu amone mibweti alweta.
Ayubu aliona misiba ikapita.
Ayubu amone malwaji masebe.
Ayubu aliona magonjwa ya hatari
Maka kama ndwale anamwana omba emewe.
yanayoweza kusababisha mtu kuachana na upendo wa Kristo, lakini Ayubu alisimama.
Lakini Ayubu alwimana. Ayubu alwimana.
Ayubu alisimama
Lopaka lwalo ondo lwa mwana lobile mwale.
kwa sababu ya upendo wa Kristo uliokuwa ndani yake, wala hakugeuka.
Lwatomine watapalo Tantumine talo mwene ombe. Halwimana mule mwene ombe no.
Alisimama ndani ya Kristo.
Shetani wa otilo na vitenge vyake ana uchana.
Shetani alikuja na
Marko 12 mstari wa 13 unasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Amen.
To onde mwene ombe.
Tumpende Mungu
Oboto mwenge bose.
kwa akili zako zote,
Onde mwene ombe oboba mwenge bose.
kwa akili zako zote mpende Mungu.
Mpaka wana onda mwene ombe oboba mwenge bose.
Ukimpenda Mungu kwa akili zako zote,
Ele yose ena ochola ole itenge au toshitenge na mpaka wa onda mwene ombe na oba akili ose ale ole mwene ombe.
ukimpenda Mungu kwa akili zako zote, hata kuje nini hautatikisika.
O onde mwene ombe oboba makala mos.
Umpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote,
Lo mpaka tote ngibo na emo eto ena chote ngao.
ili usitikiswe na chochote kitakachoweza kutokea.
O onde mwene ombe oboba malenga mo mos.
Mpende Bwana Mungu wako kwa hisia zako zote
O onde mwene ombe obe ntema wos.
na kwa roho yako yote,
Lo mpaka yose ena chwa ole chote ngao ta eshi tenge mga onda na obe ntema oso wa.
ili chochote kitakachokuja, kwa sababu umempenda kwa moyo wote, hautatoka kwake.
O oba wa leta mugina ke mpaka wa onde.
Utakuwa umesimama imara ndani yake siku zote.
Oke ngibo na emo eto mpaka bintu vitu vya ngalanga.
Usitikiswe na chochote kwa sababu ya haya ya bure yanayotokea.
Le ashetani atala vyake byosa ombe na byo.
Acha shetani apite na mambo yake yote.
O imane mule mwana ombe na tumwe mina.
Wewe simama ndani ya Kristo siku zote.
Abe changi ma.
Bwana Yesu asifiwe.
Abe changi lo.
Bwana Yesu asifiwe tena.
To onde mwene ombe batana.
Mpende Mungu wako.
To onde mwene ombe.
Tumpende Bwana Mungu
Bite bya to onde lokelo onde lo ombe lo tole.
kama alivyotupenda. Upendo wake ndio uliokuwa wa kwanza kwetu.
Ewe. Lwa molo manga lo ondo lo mwene lo lwa molo manga lwa twetele.
Upendo wa Mungu ulikuwa wa hatari.
Atomile wake mwana muchuke weninga.
Alimtuma mtoto wake mmoja tu wa pekee
Mpaka acho tochola mala mabe ba matumi akandamiza na wa mwito.
ili atutoe kwenye dhambi iliyokuwa ikitukandamiza.
Ana ntanga nos.
Akamtoa Yesu.
Sasa unatengi bwana.
Wewe sasa utaogopa nini? Utatoka wapi utikiswe na nini?
Wao etele na mwene ombe wao otelo kelo on.
Mungu amesha kuonyesha upendo wake.
Sasa ena otenge mwingine na kelo.
Sasa wewe utatolewa pale na nini?
Ena otenge.
Nini kitakutoa pale?
Ka ena wezekani tengi wana otengi wana mbakala bintu vitu vya mweta.
Usikubali kutolewa kwenye imani ya Kristo kwa sababu ya chochote.
To onde ona eto ose nos.
Wewe mpende katika mambo yote.
To onde ona meto malenga mose nos.
Umpende hata kwa akili zako zote
To na eto onde ona oto ntema woso be wa.
na roho yako yote na mwili wako wote upeleke kwake, kwa sababu yeye ndiye anayetushindia yote ya dunia.
Na eto mieko yose to ile wa. Lombaka yo moto etela vitu byose vya eno esi. Ewe moto etela makambo manga maeno esi.
Kwa sababu yeye ndiye anayetushindia mengi ya dunia.
Mose bale mwembe awa mwile wa moto etela ya mwimwanga lo.
Yote yanayoletwa na Ibilisi ni yeye anayetushindia.
Lombaka lo kelo ondu la tangi lo wa mwene.
Ni kwa sababu ya upendo wake kwetu.
Lubaka tu maneno bakelo ondu.
Nasi tusimame katika upendo wake ili siku moja tushinde hii dunia.
Lomo lo suku twa emenu ese. Oto siemeno ese twa onda mwene.
Huwezi shinda dunia kama hujampenda Kristo.
Kama tona nalo ondo to siemeno ese.
Kama huna upendo kwa Kristo huwezi kushinda dunia.
Lo ondo la kyo wala wala nta shenda bilo. La la shenda bilo.
Upendo hauwezi kuhesabu huyu amenifanyia hiki leo, au hesabu.
Alo kyo wala bibi. Lo ondo lukyo wala bisa me anos.
Upendo ni wa kusamehe tu, au hesabu mabaya yote.
Ka okyo bala masobe mosta okyo ba. Lukyo ole makomo na masoka na solo na to ai.
Unakwenda kuona tu ni furaha,
Achimelelwa.
Na wa mwito eto ba eta ela e.
Hata akikufanyia mabaya unajua kwamba ni ibilisi aliyempitia tu, ndio maana wewe samehe tu.
Samehe byose. Akela vitu byose.
Upendo unasamehe mambo yote.
No. Babikyo bali munda bo la fulani.
Upendo hauhesabu yule yule fulani siwezi kuonana naye tena.
Ina mwana na kelo nge ina leo. Bo nango lungu ya
Usiseme kwamba tutaonana naye mpaka msibani.
Bako senda bo pete tata tabi.
Hakuna, usifanye hivyo.
Tabla tata yo
Upendo hujasema kwamba tutakutana kaburini.
Akira ewe.
Wewe msamehe tu, muone wa kawaida, mpende tu.
Mwana ewe kawaida. Furahia ewe nose. Ole mungina mwana tatiwa mungina mwana tikiwa na eso mwana mongo.
Aliye ndani ya Yesu Kristo hana chuki na mtu yeyote,
Ajo wana ngendo wa asale teo.
anaona kila mtu ni kama yeye.
Abe changi wa man.
Bwana Yesu asifiwe.
Tatote ngiwe, tatote ngiwe.
Usitikiswe, tusitikiswe.
Vitenge vile manga tatote ngiwe.
Misukosuko iko ya mingi, lakini usitikiswe.
Njala tenge.
Njaa isikutoe, uchi usikutikise,
Wotobo tatote tenge. Mi oba kano yose eno tenge bechu.
jaribu zote za dunia zisikutikise.
Tuimane mungina mwana omo.
Wewe simama ndani ya Kristo.
Tuimane bolole mungina mwana omo.
Wewe simama imara ndani ya Kristo,
Maka losuku lwalo ocho ta ya muchunge naye.
ili siku atakapokuja twende pamoja naye mbinguni.
Losuku lwalo ocho tatoshi lolo wingi tule mungina mwana omo.
Siku atakayokuja hatutaikosa kuijua kama tuko ndani ya Kristo.
Mama kalo oto mango balo mahela ya mo.
Ule upendo wake utakuwa unapanda panda ndani yetu.
Nizo ocho wane mwana. Nizo ocho wane mwana.
Ninataka kuja hivi mwanangu, hivi ninataka kuja.
No losuku lwalo ocho lo maya maka.
Ile siku atakayokuja lazima wewe utajua.
Abe changi mamango.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Abe changi balombe.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Ozo batana. Bio bitotenda ba niki mwana ba obi mwe wa viungo. Na haele no vino bi ba bi ete ajiyeto bi na jubas.
Najua haya ambayo tumesema kila mtu ameyasikia na Mungu ameshabariki. Basi ache afanye kazi ndani yetu.
Ola shina na lo oto makembe.
Yule asiye na upendo ndani yake aanze kujichunguza.
Anji chite echa. Ile ale asa mwana o.
Niko wapi kati ya mimi na Kristo?
Lo oto na kile story vile.
Upendo wangu na Kristo ukoje?
E na ni tenga e na tenge na lo do mwana o.
Nini ambacho kinaweza kunitikisa ndani ya upendo wa Kristo?
Ngatola na lo oto na mwana o. O ojua na mwana o mbaka a mwana wakembe.
Kama huna upendo na Kristo, uje kujiambatanisha na Kristo ili akuhesabu kuwa mtu wake.
Na abe cha ya keno jina Yesu.
Na Kristo abariki neno lake.
Amen.
Amen.